Vivyo vipindi ambavyo Mungu ameweza kuviruhusu kwa kila mwanadamu aweze kuvipitia. Pasipo kupitia kwenye hivi vipindi, mwanadamu hawezi akapata mafanikio. Mafanikio yote tayari yanakuja kwa hatua kwa hatua, lazima yapite kwenye mchakato, na kwenye mchakato ambao unaokuwa unapita, vipo vipindi vinne ambavyo kila mwanadamu lazima avipitie, na kipindi ambacho lazima akipitie ni kipindi cha maandalizi. Mwanadamu yoyote ili aweze kufikia kwenye mafanikio yake ni lazima apitie kwenye maandalizi. Maandalizi mazuri ndio yatakayomfanya mtu aweze kufikia kwenye mafanikio yake. Kipo kipindi cha kupanda, hauwezi ukavuna pasipo kupanda. Biblia inasema usijidanganye, usijidanganye, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi ukavuna kila ambacho hujakipanda. Lakini kipo kipindi kingine cha tatu, kipindi cha kusubiria. Utakapokuwa umepanda, kuna muda ambao utakaotakiwa usubirie kabla ya mavuno hujaweza kupata. Mkulima yoyote yule hawezi akapanda alafu akavuna kesho. Ni lazima awe na muda wa kusubiria ili kuweza kuvuna kila alichokipanda. Lakini kipindi cha nne ni kipindi cha kuvuna, ni kipindi cha kufurahia kila ambacho ulichoweza kukifanya.